Mtazamaji wa Injili ya Wokovu TV, Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Shalom shalom, mtu wa Mungu, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila wiki ambavyo huwa tunavifanya mfululizo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo tunaangalia namna gani labda pengine issue nzima ya dhambi. Dhambi, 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 dhambi. Unasikiaje dhambi? Nini maana yake? Na unaweza ukaishi vipi dhambi bila wewe kujua? Bwana Yesu asifiwe sana, nikukaribishe, usisite kuungana nasi. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, subscribe YouTube channel yetu ya Injili ya Wokovu TV ili uweze kupata matukio na mahubiri na mafundisho mengine ya siku zinazofuata. Ama ukitaka kutembelea za siku zilizopita za nyuma, niseme tu endelea kuwa karibu nasi ili uweze kujifunza vizuri. Nimkaribishe mwalimu mchungaji Mwajojo ambaye tupo naye hii leo, ambaye tunataka kwanza tufungulie kipindi ili aweze kujiweka, tuweze pia kujiweka wote mikononi mwa Mungu. Mimi naitwa MS Eliud, Director Mwanguko ndio msimamizi wa mambo yote haya na ndio producer wa kipindi chote, lakini anahakikisha kila jambo linakaa sawa sawia. Niseme tu endelea kuwa nasi, karibu tuweze kufungua kipindi kwa pamoja ili tuishi katika misingi ya kumtegemeza Mungu na kumpendeza Mungu, ili tuone namna gani ambavyo atatuongoza katika kipindi hiki kwa muda huu wa kuanzia saa 4 kamili ambapo tunaanza mpaka pale inapotimu saa 5 na madakika zake. Karibu sana mchungaji Mwajojo, habari za jioni?
Salama, nashukuru sana mtumishi wa Bwana Nesto.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Habari ya kazi?
Salama kabisa.
Tumekukosa.
Sisi tuko vizuri.
Ndio.
Tumerejea, lakini kunikosa kwangu hakuna kitu ambacho kimeharibika.
Ndio, ni kweli kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupatia tena siku ya leo. Tupo tena kazini kuitenda kazi yake.
Amen. Kazi ya Mungu isonge mbele, injili isonge mbele.
Ndio.
Naam, nikukaribisha sasa, kabla tujafika mbali, uweze kufungua kipindi hiki kwa maombi ili tunavyotazama na kuzama zaidi kwenda kuangalia somo la leo. Mtazamaji awe tayari amejiweka mikononi mwa Mungu, lakini pia studio zetu za Injili ya Wokovu TV ziwe tayari zimepata mafuta ya mchungaji Josso Mwajojo. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Basi acha tumwombe Mungu ili tuweze kujisogeza mbele zake. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya siku nyingine. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia tena siku ya leo, kwa maana unalo jambo jipya kwa ajili ya maisha yetu. Umeitenga tena siku hii kwa ajili ya kutuvusha, kutupeleka ng'ambo ulipotukusudia. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila ambaye anayasikia maneno ya uzima yanayotoka kutokea kwenye madhabahu hii, Baba, ninaomba akahudumiwe na wewe. Hata wangali tunaendelea kuongea, Baba, maneno yako umesema neno lako ni roho tena ni uzima. Ninaomba Baba, maneno hayo yakaingie ndani yake na kuleta uzima ndani yake. Aliye mgonjwa apone, aliye kifungoni afunguke kwa jina la Yesu Kristo. Yakalete uzima juu ya kila mmoja anayeyasikia kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, sema nasi, tufundishe, tuongoze, tusaidie ili tukayatimize yote sawa sawa na mapenzi na makusudi ya Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Asante sana mchungaji Josso Mwajojo kwa kutuweka mikononi mwa Mungu, lakini pia kuweka kipindi hiki mbele za Mungu aweze kutulinda na kutuongoza mpaka pale tutakapofika tamati ya kipindi hiki cha leo. Ikiwa ni ndo kwanza saa 4 na dakika zake 12, bado hujachelewa mtazamaji ambaye umejiunga nasi, endelea kusambaza linki kwa marafiki, majirani, lakini pia kwa ndugu wote ambao wamejaa kwenye simu yako ili waweze badala ya kwenda katika maeneo mengine wajiunge nasi hapa kujifunza na kupata maarifa ya kimungu zaidi. Nikukumbushe tu somo la leo ni vita ya dhambi. Vita ya dhambi unaweza ukashinda vipi, unaweza ukapigana nayo vipi? Yote maarifa tunayo hapa tutayapata kutoka kwa mchungaji Josso Mwajojo ambaye atatupitisha kwa kina kabisa uweze kujua namna halisi unaweza ukapambana na dhambi ambayo inaweza ikawa inakuelemea. Iwe ni dhambi ya uzinzi, dhambi ya uwizi, dhambi yoyote, dhambi ya umbea, dhambi yoyote ile. Leo hii tutajua chanzo chake ni nini na namna gani ambavyo unaweza ukashinda, lakini pia athari zake ni zipi ukiendelea kufanya kitu kama hicho. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kukaribisha na kukualika kwamba endelea kutufuatilia. Hii ni Injili ya Wokovu TV kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam. Endelea kuwa nasi. Mchungaji Josso Mwajojo.
Naam.
Bila kupoteza muda, kuna mtazamaji anaisikia dhambi na pengine anaishi dhambi na pengine kuna mwingine anatamani kuachana nayo, lakini hajui kiuhalisia nini maana halisi ya dhambi. Dhambi ipoje? Ni inaonekana vipi kwa macho ya kawaida, lakini pia kwa macho ya rohoni?
Dhambi ni kwa bahati mbaya sana kuna wakati tunakuwa tuielewi vizuri sana kwenye maisha yetu. Lakini leo hii Mungu ametupa neema ya kujifunza hii kitu kwa sababu kuna watu wanataka kuwavusha. Kuna sehemu kuna mtu amenasa, Mungu anataka kumnasua kutoka pale ambapo amenasa. Leo Mungu anakwenda kukunasua pale ambapo umenasa leo.
Amen.
Mungu anakunasua kwa namna yake leo.
Amen.
Sasa tunapozungumzia dhambi, naomba ieleweke kwa mapana makubwa. Dhambi ukiangalia mara nyingi tumekuwa tunaiona dhambi kama tendo.
Sasa tunapoiona dhambi kama tendo, huwa tunaona matokeo ya dhambi. Sasa dhambi kama matokeo, kwa lugha rahisi kabisa, dhambi ni uasi.
Dhambi ni uasi.
Kama tendo, dhambi kama tendo, dhambi ni uasi. Ni uasi juu ya yeye aliyetoa sheria ya dhambi.
Kwamba tayari mtu anakuwa ameenda kinyume na mtoa sheria.
Ndio. Ni kama hivi tuko na Mungu. Mungu ametupa sheria zake, ametupa amri zake. Unapotenda kinyume na amri ya Mungu, wewe tunasema kwamba umetenda dhambi, maanake umeiasi amri ya Mungu. Mungu amesema usifanye, wewe ukafanya. Sasa kwenda kinyume, labda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Fungua pale.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Ngoja tuiangalie hapa.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Utanisomea mstari wa 4 pale.
Mstari wa 4.
Anaiongea hiyo vizuri kabisa. Sio kasema kwamba mchungaji unaongea ya kwako. Hapana.
Waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Biblia inasema hivi, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Unaona sasa? Kila anayetenda dhambi anafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo mtu anayetenda dhambi anafanya uasi, na anamuasi nani? Anamuasi Mungu ambaye ametoa maelekezo ya nini kifanyike na nini kisifanyike. Sasa huu uasi umegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Sawa? Kumbuka tunaangalia dhambi hiyo
Kwa maana hiyo ndio dhambi hiyo sasa. Makundi haya sasa tunaenda kuangalia makundi ya dhambi.
ya dhambi kama tendo. Nitakuja kulielewa baadaye kwa sababu kuna dhambi nyingine ambayo tutaiongelea tena hapo mbele. Sasa dhambi kama tendo imegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Kwanza, dhambi ni kutenda yale yote ambayo yamekatazwa.
Yaani ukifanya kitu tu tofauti na kile ambacho kimekubaliwa, ni tayari umetenda dhambi.
Yaani Mungu anasema usiibe, wewe ukiiba umetenda dhambi.
Ukiiba.
Amesema usizini, ukizini umetenda dhambi.
Dhambi.
Usisengenye, ukisengenya umetenda dhambi.
Umefanya uasi yani.
Huo ni uasi, namna ya kwanza ya kuasi. Kufanya yale yaliyokatazwa au yaliyozuiliwa. Yaani Mungu amesema haya usifanye, wewe unapofanya maanake umemwasi Mungu. Kwa unapotenda dhambi kwa namna hiyo, ujue kabisa sio tu kwamba unamkosea mwanadamu, ni kwamba umeamua mwenyewe kwa hiari yako kumwasi Mungu. Maanake mbele za Mungu wewe ni muasi.
Ni muasi.
Ni muasi. So huo ni uelekeo wa kwanza wa dhambi, kufanya yale ambayo yamekatazwa.
Imekatazwa.
Na mwelekeo wa pili wa dhambi ni kuto kufanya yale ulioagizwa kufanya.
Kutotii maagizo.
Ndio kwamba Mungu anasema upende, alafu wewe haupendi,
Haupendi.
umetenda dhambi.
Hiyo ni dhambi.
Ni dhambi kabisa. Kwa hiyo kuto kufanya yale ambayo umeelekezwa kufanya, umeagizwa kufanya, hiyo yote na yenyewe inapelekea ni dhambi.
Ni dhambi.
Kama umeambiwa uombe na haujaomba, ni dhambi kwako. Na ndio maana tunaona kuna dhambi za pamoja, alafu kuna dhambi binafsi. Kuna dhambi ni ya kwako wewe tu, Mungu amekuagiza wewe fanya A, B, C, D. Usipofanya maanake umemwasi Mungu, umemtenda Mungu dhambi.
Umemwasi Mungu.
Unaona sasa? Kwa hiyo tunaanza kuona dhambi kama tendo tayari hii ina mielekeo miwili: kuto kufanya unayotakiwa kufanya na kufanya ambayo umekatazwa kufanya.
Umekatazwa kufanya.
Kwa tunasema hiyo ni dhambi. Na ndio maana utaona hapo kuna mlolongo wa mambo mengi yanayotengeneza dhambi. Bahati mbaya tu tumekuwa tuna group kwenye vitu vichache vichache ndio tunaona kama ni dhambi. Kwa Wakristo wengi dhambi ni uzinzi, uuaji, of course, unaweza kuua of course, ndio kidogo.
Kuua.
Uongo sio dhambi sana. Wengi wanadanganya.
Hebu tuelezee kidogo namna unavyosema uongo. Ukisema uongo sio dhambi, maana yake unajumuisha pamoja na kama kuna wale wasengenyaji.
Sijasema mimi kwamba uongo sio dhambi.
Nataka nikuulize swali hapo kwamba labda kuna, nataka ni group vitu hivi kwa pamoja kwamba kuna usengenyaji, kuna huo uongo, Tufanye kuna huu tuseme ndio wanaita kuna umbea, sijui ni umbea, sijui nini.
Ndio. Uongo, Ndio.
Hivyo vitu viko pamoja, ni dhambi ambayo pengine tunaweka kwa sehemu gani, kwenye eneo lipi?
Sasa katika maisha yetu ya kawaida, Wakristo wengi kuna dhambi ambazo ni kama tumezifuta kama sio dhambi na tunaziishi kabisa, tunaziishi halafu hatuoni kama ni tatizo.
Tunazichukulia kama sio dhambi vile.
Yaani leo hii mimi nakaa na wewe mtumishi wa Bwana alafu tunamsema director Mwanguku, tunamsengenya director Mwanguku, alafu hatuoni kama ni dhambi, lakini Mungu amesema tusisengenye.
Hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba usisengenye.
Ipo imeandikwa usisengenye, kwa sababu wasengenyaji hawataingia, hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hata
Unaelewa? Sasa tunaweza tukakaa tunamsengenya director lakini tusione kama ni tatizo.
Tunachukulia kawaida.
Kwa hiyo unaona tumetenga, yani Wakristo wamechagua baadhi ya mambo kwamba haya ndio dhambi, afu mengine ni kama sio dhambi.
Wakati huo yote ni dhambi.
Yote ni dhambi. Mbele za Mungu yote ni dhambi. Na kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala hakuna dhambi ndogo.
Yaani uue, usengenye, wote dhambi ni sawa.
Wote ni dhambi moja, wote mnaenda sehemu moja kwenye lile ziwa la moto.
Na hakuna sehemu ambayo imegawanywa kwamba hawa kwenye hili ziwa wataingia wazinzi, kwenye hili ziwa wataingia wauaji, wote ni kundi moja.
Ziwa ni moja tu, wote mnaingia pale. Ila ijapokuwa dhambi zinaweza zikatofautiana kwenye matokeo yake tukiwa hapa duniani.
Kivipi?
Kwa sababu katika kila dhambi unaoifanya hukumu iko katika hatua mbili. Kwanza kuna hatua ya hapa duniani, alafu kuna hatua ya kule baada ya kuwa tumeondoka hapa duniani. Maandiko yanasema chochote apandacho mtu ndicho atavuna.
Ndio atakachovuna.
Kwa hiyo kila dhambi utakayoitenda hapa duniani una nafasi ya kuivuna kabla hujafa.
Au ndo yale kunasema malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni hukumu.
Ndio. Kwa hiyo kuna malipo ya hapa duniani. Unakumbuka siku moja Petro, unajua Petro alikuwa kimkakati zaidi. Akamwambia Yesu, sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, yoyote aliyeacha mke, aliyeacha watoto, aliyeacha mali, aliyeacha vyote vile, atapata mara 100 hapa duniani na zaidi uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Unaona sasa, maanake akiondoka hapa anapata uzima wa milele, lakini akiwa hapa vile alivyoacha atapata mara 100 zaidi.
Mara mbili, mara 100 zaidi ya vile.
Kwa hiyo kumbe kuna malipo ya hapa duniani na kuna malipo baada ya kutoka hapa duniani. Kwa kila unachokifanya kuna malipo ya hapa duniani na kuna malipo baada ya kutoka hapa duniani. Na ndio maana mara nyingi unaweza ukatenda ukamwomba Mungu msamaha, Mungu kukusamehe, amekusamehe kwa habari ya hukumu ya kule baada ya kutoka kule,
Hukumu ya kwanza tuseme.
ile ya kule baada ya kutoka hapa duniani.
Baada ya kutoka hapa.
Anakuwa amekusamehe. Lakini hapa unavuna.
Hapa lazima upate.
Utavuna tu. Of course kuna namna yake sasa ya kufanya ili usivune hapa.
Ambayo tutaiangalia pia.
Unaelewa? Tutaiangalia pia vile vile.
Naam.
So tunaona kabisa kwamba sasa dhambi kwa mlengo wa kwanza, dhambi ni tendo lililo kinyume na maelekezo ya Mungu. Ndio huo tunaita sema ni uasi. Sawa. Kwa hiyo sasa hiyo ndiyo dhambi.
Dhambi yenyewe.
Huo ni mlengo wa kwanza. Lakini sasa mlengo wa pili ambao ni wa undani zaidi, dhambi ni roho.
Mlengo wa pili.
Kuna roho ya dhambi. Unapoona mtu ametenda dhambi, hiki alichokitenda ni matokeo ya utendaji kazi wa roho ya dhambi.
Yaani roho maalum ambayo ipo ndani ya mtu inamsukuma kuendelea kuifanya hiyo dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Na hiyo roho na yenyewe inaitwa dhambi.
Roho ya dhambi? Yaani roho ya dhambi itendayo dhambi.
Inaitwa dhambi. Yaani kuna roho inaitwa dhambi ambayo hiyo sasa huwa inamfanya mtu atende dhambi. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
Tuangalie Mwanzo.
Sura ya 4. Utaona wakati Kaini amemtolea Mungu sadaka na Habili na yeye akawa amemtolea Mungu sadaka.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa
Baada ya kuwa wamemtolea ile sadaka, Mungu akaitakabali dhabihu sadaka ya Habili, lakini ya Kaini hakuitakabali.
ya Habili.
Sasa baada ya Mungu hajaitakabali ile sadaka ya Kaini, Kaini akakasirika kwamba inakuweje mimi nimetoa sadaka na huyu ametoa sadaka, mbona mimi ya kwangu hujaitakabali wala mimi mwenyewe hujanitakabali?
Ya Kaini.
Sasa angalia hiyo Mwanzo sura ya 4, soma kuanzia mstari wa 6 pale.
Mstari wa 6 Biblia inasema hivi.
Utasoma na wa 7.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko.
Inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Unaona sasa? Anasema hivi, usipotenda vyema dhambi iko kwanza.
Iko.
Oh, kumbe sio tendo, ni kitu ambacho kipo.
Kwamba kipo kina
Alafu anasema inakuotea mlangoni. Kwa hiyo unaanza kumbe dhambi yani ni roho imekaa inakuvizia mlangoni yani.
Imekaa inavizia. Inasubiria upenyo tu, ikiruhusu inakuvaa.
Ikipata tu penyo tu ina wewe. Unaona sasa? Anasema hivi kwamba dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, na ina nafsi kabisa, inaweza ikatamani.
Nayo Biblia imesema kabisa.
Ndiyo, ni Biblia, sio mimi. Huyu kumbuka ni Mungu mwenyewe alikuwa anaongea maneno haya, anamwambia Kaini. Kwa anamwambia kabisa kwamba
Na anamtahadharisha kwamba dhambi inakuotea, inakutamani.
ipo inakuotea. Kumbuka hapo Kaini ameshakasirika. Unajua kukasirika sio dhambi. Of course watu wengine wanadhani kukasirika ni dhambi. Ndio maana maandiko yanasema muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo unaweza ukakasirika, lakini hasira yako haikutakiwi kukufanya wewe utende kinyume na maagizo ya Mungu. Ila sasa unapokuwa umekasirika, maanake umeanza kufungua milango, umetengeneza mazingira mazuri sasa ya dhambi kuja kukuingia wewe, alafu ndio kukufanya sasa utende dhambi.
Kukuingia. Inakuvaa kwanza, alafu wewe unavaa, inakutawala mwilini, alafu ndio inakupelekesha sasa, inakusukuma kufanya kile unachokifanya.
Ndio.
Kuna mwingine anaweza akakasirika ikimvaa, ndio shangaa mtu anaua kwa sababu dhambi ya mauaji imemvaa tayari.
Ndio. Ndio imemvaa. Unaona sasa? Sasa na unaweza ukajiuliza kwa nini leo tunajifunza kwa habari ya dhambi? Unajua unaweza ukasema mimi sitendi dhambi kwa hili somo halinihusu. Sikiliza. Unaweza usiwe wewe ni mtenda dhambi lakini ukawa ni mhanga wa mtenda dhambi.
Anaweza asiwe mtenda dhambi lakini akawa mhanga wa mtenda dhambi.
Mhanga wa mtenda dhambi, ndio. Je, anayeuliwa anakuwa ametenda dhambi? Wangapi wanakufa na hawajatenda dhambi?
Wengi sana.
Lakini ni wahanga wa dhambi.
Kwa maana ipi?
Kwa sababu dhambi inakuwa imemvamia yule muuaji. Alafu muuaji ndio anakuja kukuua wewe, anapiga tukio.
Anaenda anafanya tukio tayari kwa mhanga.
Kwa wewe unakuwa ni mhanga wa dhambi. Na ndio maana ni lazima, ndio maana nasema hii ni vita ya dhambi. Ni vita ya dhambi ambayo lazima uipigane kwa upande wako wewe, lakini pia lazima uipigane kwa upande wa pili ili usije kuishia kuwa mhanga wa dhambi. Kwa sababu kuna uwezekano kabisa kuna watu wanabakwa. Hao ni wahanga wa dhambi. Yeye hakuwa na mpango wa kuzini, lakini amekuja amebakwa.
Yaani kwa lazima.
Kwa lazima, hakutaka, lakini amebakwa. Na ndio maana hili somo linamhusu kila mmoja, kwa sababu kama hujaathirika katika wewe kuvamiwa na hiyo dhambi moja kwa moja, hiyo roho ya dhambi inaweza ikamuingia mwingine kwa ajili yako wewe. Ona shida ilipo sasa. Kwa inaweza ikaja kwa mwingine kwa ajili yako wewe. Mtumishi wa Bwana tena hujaoa wewe.
Bado nipo.
Upo upo. Kuwa makini sana. Unaelewa eh? Wewe unaweza ukapambana sawa, lakini roho ikamuingia mwanamke. Alafu yule mwanamke ndio akaja kwako kwa nguvu kubwa sana, spidi ya ajabu, afu akakuangusha wewe.
Spidi ya ajabu.
Sasa kwa sababu walikuwa wanajiona mimi niko fiti, ndio maana kuna watu walikuwa wanajiamini sana, mimi siwezi kufanya vile, mwisho wa siku wanakuta wameishia kufanya kile kile ambacho walikuwa wanasema siwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu roho iliwazunguka ikapitia upande wa pili.
Kwa watu wengine.
Alafu ikaja nguvu kubwa ambayo sasa yeye hakuweza kukabiliana nayo.
Unashindwa kabisa kuicontrol.
Unashindwa kuicontrol kwa sababu ulijiamini kwamba hiki kitu mimi ndani yangu hakiwezi kufanya kazi, kumbe kimekuja kwa namna nyingine. Unaona sasa? Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba okay, kumbe dhambi ni roho pia. Kwa unapomwona mtu ametenda dhambi, kimsingi yale ni matokeo ya utendaji kazi wa hii roho inayoitwa dhambi.
Ya dhambi.
Unaona? Kwa hiyo unaposoma dhambi, kuhusu dhambi kwenye Biblia, lazima ujue anazungumzia ile roho inayopelekea mtu kutenda dhambi au ni lile tendo ambalo linatendwa na mtu ambaye amekwisha kuwa possessed na hii inaitwa dhambi, roho ya dhambi. Kwa hiyo sasa dhambi ni roho, dhambi ni tendo. Kwa tunapoangalia dhambi kama roho, tunaangalia asili ya dhambi.
Ya dhambi.
Na ndio maana kuna watu wengine anatenda dhambi lakini hapendi kutenda dhambi, anapambana sana asitende, lakini kwa sababu hajajua kwamba ni roho, yeye anajua tu ni matukio tu ya kawaida tu.
Ya kawaida.
Sio tukio, ni roho kabisa ambayo inakuja kwa mission maalum. Tutakuja kuona jinsi gani inatenda kazi.
Kwa hiyo ni roho kabisa ambayo inakuja kwa mission maalum kukuhakikisha kwamba wewe unatenda dhambi. Ndio maana anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sio mtumwa wa tendo, ni mtumwa wa ile roho.
Ya dhambi.
Kwa ile roho ndio inayomtumikisha kutenda dhambi.
Asante sana mchungaji. Na mtazamaji, kabla tujafika mbali nataka nikupe tu ruhusa moja tu ya kuweza kuuliza swali hapo chini, nitalipitia, nitalisoma ili uweze kupata majibu kutoka hapa studio zetu za Injili ya Wokovu TV zilizopo Mbezi jijini Dar es Salaam. Nipo na mchungaji Josso Mwajojo ambaye tayari kwa namna moja ametupa ufafanuzi wa namna gani dhambi ambavyo inaweza ikaelezwa au unaweza ukaifahamu kwa namna hiyo, lakini pia hajaishia hapo tu, ametupa pia na aina za dhambi na namna ambavyo inatenda kazi kwa sehemu kwa ufupi, kwa sababu bado tunaendelea na lakini sasa tunataka tujue namna gani ambavyo pengine dhambi hii inaweza ikaingia moja kwa moja kwa kumwathiri mwanadamu katika utumishi wake.
Aha. Ni namna gani dhambi inaingia kuathiri maisha ya mwanadamu katika utumishi wake? Sasa ili kulijibu hili, acha tuiangalie maandiko. Maandiko yanatueleza tu vizuri sana, ili nisije nikaongea kwangu alafu nikaingia hatiani. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 7.
Warumi sura ya 7.
Soma mstari wa 7 na wa 8 pale utapata kitu. Tuanzie pale Warumi sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8.
Okay. Biblia inasema hivi, tusemeje basi?
Ndio.
Torati ni dhambi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Wanane. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
Unaona sasa? Twende tuiangalie sasa maandiko hapa taratibu kwa undani kidogo.
Tuanze mstari wa 7 ule ule.
Anasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Kwa nini anaizungumzia torati? Hapa alianza kuongea kwa habari ya torati, kule kwa habari ya sheria.
Sheria.
Je, sheria ni dhambi? Hasha, sio dhambi. Anasema walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa sheria ndio inayokupa wewe kuitambua nini?
Dhambi.
Dhambi.
Kwa maana ya kwamba kwenye mstari huo pengine niulize kitu kwamba kusinge kuwepo na sheria, dhambi isinge kuwepo.
Hakuna dhambi. Na ndio maana mtoto mdogo hana dhambi.
Anapozaliwa tu hana dhambi.
Hana dhambi. Kwa nini hana dhambi?
Hajui sheria.
Haijui sheria.
Ndio maana wanasema watu, wale ni malaika wale, ni malaika wale.
Hawajui sheria. Kwa hiyo hawajui kwamba hiki usifanye hiki, hawajui.
Ila wale mara tu wakishaanza kuwa na utambuzi sasa, kuanza kuijua pengine kwamba hii sheria fulani kitu fulani sio kizuri, akishaanza kuambiwa na baba yake na nani, bwana hiki sio kizuri, hiki sio kizuri, tayari sasa akifanya kinyume na yale maagizo, ndio dhambi inaanzia hapo.
Tayari. Hiyo ni dhambi, inaanzia hapo. Ndio. Ndio maana hapa anasema hivi, kwa kuwa isingalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Kwamba sheria isingekuwa imekataza kwamba usitamani hiki au usifanye hiki, hamna dhambi.
Hamna dhambi. Na wala dhambi isingekuwa na nguvu. Anamalizia sasa mstari wa 8. Anasema lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Unaona? Kwa hiyo dhambi inaangalia sheria inasemaje? Usitamani. Yenyewe ikiingia inakuja ile roho ikija ikiingia inakutamanisha.
Inakuja na roho nyingine sasa ya kukutamanisha
Inakufanya wewe utamani, utende dhambi, yani utende kinyume na ile sheria inavyosema.
utamani, utende dhambi.
Unaona sasa? Ndio maana nasema hivi kwamba
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
Imekufa. Unaona sasa? Kwa hiyo sasa dhambi yenyewe inatenda kazi pamoja na sheria. Kwa dhambi inaangalia Mungu amekataza wewe usifanye nini. Yenyewe ikiingia kwako inakufanya wewe ufanye kile ambacho Mungu amesema usifanye.
Inakupa ruhusa ya kufanya kitu ambacho umekatazwa, na wewe bila kuwa mjanja unakubali, unaingia kwenye mtego,
Ndiyo, sio tu kukupa ruhusa na kukulazimisha kwa nguvu ufanye, utake usitake.
utake usitake. Ndio maana watu wengine wanajiua, wengine wanabaka hivyo.
Ndiyo, kwa sababu wamelazimishwa na ile dhambi.
Nilishawahi kushuhudia kuna mtu mmoja alijaribu kutaka kujiua, akajitundika vizuri kabisa. Nilikuwa darasa la 7 bila shaka, nyumbani kijijini huko. Bahati nzuri au bahati mbaya, sijui ni kwake, sijui ni bahati mbaya, kamba ilikatika. Alivyotoka hapo tu, Yeye mwenyewe akaanza kujiuliza nilikuwa nafanya kitu gani? Yaani akaanza kulani, sitorudia tena hiki nilichokifanya. Sijui ni kitu gani nilichokifanya. Nimefikaje fikaje hapa?
Unaona sasa?
Lakini amedhamiria kabisa na kimbia naenda kujinyonga.
Ni kweli kabisa.
Kumbe ni dhambi ilimvaa ikaingia.
Dhambi imemvaa.
Lakini kwa sababu pengine Mungu alikuwa anakusudi naye, ndio maana kamba ikakatika, alafu baadaye akarudi kwenye ufahamu wake wa kawaida.
Kwa sababu manake Mungu alituma malaika wake pale kwenda kuikata ile kamba. Kwa dhambi ilipomuingia ndani yake ikamwambia jiue, kwa sababu maandiko yanasema usiue. Manake hata wewe mwenyewe usijiue, wewe mwenyewe uruhusiwi kujiua, ndio.
Hata usijiue, huna ruhusa ya kujitoa uhai.
Kwa sasa ilipoingia ikamwambia jiue. Na ndio maana dhambi inaweza ikaingia ndani yako ikakwambia muue fulani.
Na ukajikuta tumepanda ghadhabu tu ya kawaida, ukaghadhibika, ukaenda kutekeleza.
Ya. Kwa hiyo hiyo roho inaingia inafanya mambo hayo. Kwa hiyo unaanza kuona kabisa kwamba dhambi ni kitu ambacho sasa ni roho ambayo inamuingia mtu alafu inamshurutisha afanye kinyume na vile ambavyo Mungu ameagiza.
Ameagiza.
Kwa hiyo dhambi ni roho ambayo inamfanya mtu kuwa muasi kwa Mungu.
Hiyo tunaweza tukaweka kama ni athari namba 1, kumfanya mtu kuwa muasi.
Ndio. Ndio.
Tunaanza hivyo mtazamaji, namna ambavyo tunaona jinsi ambavyo dhambi inaweza ikawa na athari kwenye maisha yako.
Na ndio kuu zaidi.
Anza kuandika hapo ulipo, kama una notebook au kidayari, unaweza ukapata jambo ili kuweza kujua namna gani dhambi inaweza ikaathiri maisha yako hasa ya kiutumishi.
Na mbaya zaidi sasa kwenye hili eneo la uasi ni kwamba tumekuwa na shida sana. Tumekuwa tunatumia nguvu kubwa sana kuzungumzia uasi wa wanadamu, lakini hatutumii nguvu kubwa kuzungumzia uasi juu ya Mungu.
Uasi wa wanadamu, lakini tunasahau kuzungumzia uasi juu ya Mungu. Yaani ule ambao sisi wanadamu tunamkosea Mungu, tunausahau.
Kwamba unaweza ukashangaa, na hii ipo hata kwenye makanisa, kwamba kumkosea mchungaji tunaona kama ni dhambi kubwa sana kuliko kumkosea Mungu. Hatuogopi kile ambacho Mungu ameagiza tusifanye tukafanye, ila tunaogopa kile ambacho Mungu ameagiza, mchungaji ameagiza. Kana kwamba mtu akimwona mchungaji hatendi dhambi kwa sababu mchungaji yupo, ila mchungaji asipokuwepo anatenda dhambi. Lakini kumbe wakati huo anajua kabisa Mungu yupo kila sehemu na anamuona mtu, kila mtu. Popote pale ulipo Mungu yupo. Yeye yupo kila mahali. He is omnipresent. Yupo kila mahali. Na kama yupo kila mahali, manake hata ukienda kujificha wapi, uende gesti, haijalishi umeingia shimoni, haijalishi umeenda wapi, ukatenda jambo lolote, Mungu anakuona. Sasa mara nyingi tunajificha kwa wanadamu, tunaogopa kuonekana waasi mbele za wanadamu, lakini hatuogopi kuonekana waasi mbele za Mungu ambaye anatuona sisi kila sehemu, kila saa, kila wakati, kila mahali.
Na ndio tupo kwenye kizazi ambacho au ulimwengu ambao sasa hivi sometimes ndio maana watu wanasema makanisani watu wamekuwa kama wanajificha. Kwa sababu pengine nimeona hapa kwa kutokana na maelezo yako kwamba ni kama vile mtu anafanya, yani akiwa maeneo ya karibu na kanisani anajibehave ule utakatifu sasa, lakini kwa wanaomfahamu mtaani na nyuma huko ndio kiuliza, na wewe ni mtumishi, wanaanza kushangaa, na wewe ni mtumishi, kwa sababu unafanya kwa ajili ya kuwapendezesha wanadamu ambao unakutana nao kwenye mazingira husika.
Ndio. Mtakatifu. Anasema nani? Fulani. Ya.
Ndio maana yake kwa ufupi.
Ni kweli kabisa. Kwa sasa ni lazima tuwe makini sana. Kwamba ni lazima tuvuke kimo cha kuwaogopa wanadamu, bali tufike kimo cha kumuogopa Mungu anayetuona kila mahali. Of course unasema kusema kwamba Mungu hatuoni. No, Mungu anatuona. Pale unapodhani kwamba huonekani na mtu yoyote, ujue Mungu anakuona. Kwa hiyo jitahidi basi umuogope Mungu kuliko hata kumuogopa mwanadamu, kwa sababu uasi juu ya Mungu ni mkuu kuliko uasi juu ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Kwa hilo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo dhambi inaleta uasi. Kwa lugha nyingine sasa dhambi inakufarakanisha na Mungu.
Na Mungu.
Na of course na Biblia inasema dhambi ya uasi ni kama uchawi. Yaani mwasi na mchawi lao ni moja kabisa.
Ni moja.
Maneno hayo aliyaongea mtumishi wa Bwana Samueli kwa uvuvio wa Roho wa Mungu wakati anamwambia Mfalme Sauli baada ya kuwa ameikaidi amri ya Mungu. Akamwambia umemwasi Mungu kwa sababu hukumtii.
Matenda dhambi
Na anasema kabisa hii uasi ni kama dhambi ya uchawi. Yaani zinafanana kabisa.
zinafanana.
Kutokutii ni uasi na uasi ni kama dhambi ya uchawi kabisa.
Ya uchawi.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini mbele za Mungu.
Wewe kama wewe kwanza binafsi, lakini pia zaidi na wengine wanaokuzunguka. Yaani usiombee tu dhambi kwa ajili yako wewe, waombee na wanaokuzunguka. Iko hivi, kama wanaokuzunguka ni watenda dhambi, wewe hauko salama.
Kuna asilimia kubwa pia na wewe kutenda za kuungana nao
Aidha kuungana nao, yani kuathirika na dhambi, aidha kwa kuungana nao au kuwa mhanga wa matendo ya dhambi.
ya wale ndugu wanaokuzunguka
Yaani kama roho ya wizi iko kwa hawa watu
ambao ni wewe umezungukwa nao
umezungukwa nao, iko siku utalizwa, utaibiwa.
na hao hao watu wanaotumikia dhambi ya wizi.
Kwa sababu dhambi iko inatenda kazi ndani yao. Kwa maana ile dhambi ikiingia ndani yao inaenda kuchochea wizi. Ikichochea wizi, wanakuja kukuibia wewe.
Na hata kama wataiba huko kwingine wataiba huko, lakini ndipo siku watapata njaa, watataka kuiba kwako.
Watakuja kwako. Unaona sasa?
Hao ndio wale wanasema kwamba kuna misemo inatumikiaga mtu huko vijijini sana, mtu analoga loga analoga, anambia analoga sana wewe, analoga sana, ataloga atamaliza wengine, atarudi kwenye nyumba yake. Ndio hiyo sasa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na hilo. Kwa hiyo vita ya dhambi ni jambo la thamani sana. Kuna biashara ambazo zimeharibika kwa sababu ya vita ya dhambi. Unakuta mtu ni mfanyabiashara mzuri, anafanya biashara, lakini sasa siku ya siku anakuja kulingalia duka lake, analikuta ni jeupe. Jamaa wametembea na kila kitu.
Umeshaiba.
Sasa hiyo ni vita ya dhambi, lakini kwa upande wa pili.
Umezunguka kwa nyuma sasa.
Kwa leo, kuanzia leo usijiombee tu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya kwako wewe tu. Lazima ujue kabisa hii ni roho ambayo inaweza ikatenda kazi ndani yako ama inaweza ikatenda kazi ndani ya mtu mwingine, lakini mwisho wa siku wewe utabaki kuwa mwathirika katika namna zote mbili, ikiwa kama hujafanya vita kinyume na hiyo dhambi.
Amen. Kwa
Kwa hiyo
kweli ni jambo ambalo linahitaji usikivu na linahitaji umakini sana, namna ambavyo mwanadamu anaweza kaishi kwa kuepukana na kukimbia kabisa hii dhambi ambazo zinaweza zikawa zinamwandama kwa namna ya tofauti. Hizo tumeangalia kwa uchache ni athari za dhambi ambazo zinamwandama mwanadamu na namna ambavyo anaweza kazipata baada ya kutenda dhambi.
ni kweli kabisa.
Mchungaji, labda pengine kuna athari nyingine yoyote ambayo natamani kuiongezea katika hizi ambazo umezizungumza?
Okay. Ili niweze kuziongezea nyingine, acha nikuongezee maandiko hapa ili tuelewe kwanza jinsi inavyoendelea kutenda kazi hii dhambi inavyoendelea kutenda kazi. Labda Petro wa pili sura ya 2
Petro wa pili sura ya pili.
mstari wa 14.
Mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Sorry.
Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 14.
Mstari wa 14. Biblia inasema wenye macho yajaayo uzinzi,
Wenye macho yajayo uzinzi. Endelea.
watu wasiokoma kutenda dhambi, watu
Ndiyo. Wenye.
wenye kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana walaana.
Unaona sasa? Anaongelea baadhi ya watu hapa ambao hawa ni wahanga wa dhambi. Yaani roho ya dhambi imeingia ndani yao. Na ilipoingia ndani yao, unaona hapa anasema mstari wa 14, wenye macho yajayo uzinzi. Kumbe roho ya dhambi inaweza ikaingia ndani ya mtu, ikaingia kwenye macho, alafu ikavuvia uzinzi. Kana kwamba ukiona unataka utazame, uangalie na utazame mpaka uendelee.
Unaona?
Ndio maana unaweza ukashangaa mwanaume amekaa hivi, akamwona mwanamke, kumuona tu hivi, ukashangaa anaanza anamsindikiza, anamsindikiza mpaka anageuka naye mpaka anaishia kule. Maana yake huyu ishamvaa iko kwenye macho.
Kumbe dhambi shamvaa imeingia mpaka kwenye macho, anachokiona ni uzinzi tu.
Ndio. Na maana yake ameshaanza kumtamani. Na Yesu akasema kabisa, yoyote amtazamaye mwanamke kwa kumtazama amekwisha kuzini naye.
Kwa hiyo tayari hapo dhambi ishatekelezeka.
Unaona sasa? Kwa hiyo lakini iliingia wapi? Kwenye macho. Yaani ikikaa kwenye macho, hata kama hutaki yenyewe inakulazimisha angalia. Hata kama hutaki inakupeleka, endelea kuangalia. Na kadri unavyoangalia, kumbuka macho ni mlango wa fahamu.
Utajikuta
Yale unayoyaona yanaingia ndani, yanaenda kusajiliwa katika moyo wako kule. Yanafanyika kuwa sehemu ya moyo wako. Unajikuta sasa unazini naye hata wapi? Moyoni mwako.
moyoni.
Unaona sasa? Kwa hiyo anaweka macho haya ya uzinzi. Kwa hiyo macho haya ya kawaida yanatengenezwa kuwa macho ya uzinzi. Na hii inaweza ikafanyika kwa mwanamke na hii inaweza ikafanyika kwa mwanaume. Kwa mwanaume inamfanyika kwa namna hiyo kwa ajili ya kumfanya atamani mwanamke. Unajua kwa asili, hii ni mambo ya sasa ya mahusiano sasa. Kwa asili mwanaume huwa anakamatika kwa kuona.
Kwa kutazama kwanza.
Kwa kutazama hivi. Ni kwenye macho. Akitazama mwanamke, mwanaume anashawishika kwa mwanamke. Lakini mwanamke huwa hashawishiki kwa kutazama.
Kwa kutazama.
Yaani hisia za mwanaume zinaweza zikaamka za zinaa kwa sababu ameona. Lakini kwa mwanamke Ndio maana utaona Daudi akiwa amekaa kule juu kule, alipotazama hivi chini akamwona Bathsheba anaoga yuko uchi. Alipomwona akamtamani. Ilikuwa ni kumwona, na ile dhambi ikapata nguvu.
Ikaingia ndani yake.
Kwa hiyo huku imepiga tukio, huyu akae vibaya, akae uchi. Alafu huku iko inamnyemelea huyu mfalme Daudi. Inamuingia sasa kwenye macho yake yajae tamaa. Alipomwona akamtamani. Alipomtamani akatuma watu wakamlete. Maana yake nini? Anataka aendelee kuona zaidi ya kile alichokiona.
Zaidi ya pale.
Ndio maana kama wewe ni mwanaume, jifunze, jifunze sana. Angalia, lakini usitazame. Haleluya.
Amen.
Yaani ukishaona mara moja hivi, toa macho.
Pita.
Viache vipite.
Sio kuganda hivi unashtua bwana vipi?
Ukiona unaendelea kuganda, yani unajaribu kujilazimisha usiangalie, lakini unalazimishwa, ujue iko shida. Ile roho ile tayari imekwisha kuvamia.
Upo nayo tayari.
Uko nayo tayari. Kwa mwanaume inamfanya mwanaume aingie katika kutamani. Lakini pia utaona kuna wanawake ambao wana hii roho inatumwa kutoka kuzimu kuwaingia wanawake, inakaa katika macho yao. Na hii ikikaa kwenye macho yao, huyu mwanamke akikutazama wewe anakuvuvia wewe hisia za zinaa, unataka kulala naye kabisa. Ni roho hizi ambao kwa mwanamke macho yale, macho akikutazama ni kama umepigwa mionzi fulani hivi, unaanza kuvutiwa naye
Bila kutaka yani unajikuta tu ushaanza yani.
bila kutaka. Unaona sasa, haya yanaitwa ni macho ya uzinzi. Kuna wanawake wana macho ya namna hiyo. Na ndio maana epuka sana, yani kama umuone mwanamke acha, usimwangalie machoni kabisa. Muache, kwa sababu ukimwangalia unaweza ukajikuta umenasiwa hapo.
Kimbia.
Ni wajumbe kabisa wa ibilisi na wanatenda kazi kwa namna hiyo.
Ni kuwa makini.
Ni kuwa makini. So unaona sasa, anasema macho yao yamejaa uzinzi. Watu wasiokoma kutenda dhambi. Mbele anaendelea, wenye kuadaa roho zisizo imara. Yaani hawa ni watu ambao wamemwamini Yesu lakini bado hawajaimarika.
Yani wapo tu wamelegea legea.
Ni Wakristo wachanga. Kuna Wakristo wachanga ambao hawajaimarika. Sawa? Ndo anasema hawa ni roho zisizo imara. Hawajakomaa bado. Yaani kwa namna rohoni ni wachanga.
Ni wachanga.
Sasa hawa watu ambao tayari wameshavamiwa na roho ya dhambi, hawa wanawahadaa wale ambao ni wachanga, ambao wao uwezo wa kujizuia kwao kutokutenda dhambi uko chini. Nini? Kwa sababu ya roho ya dhambi inatenda kazi ndani yao. Na ndio maana anakuja kumalizia anasema wenye mioyo iliyozoezwa kutamani. Kumbe dhambi ile inaweza ikaingia ndani yako, ikakaa katika moyo wako, alafu ikauzoeza moyo wako kutamani.
Yaani ikawa tabia yako ya mara kwa mara
Ikawa ni tabia yako, ni sehemu ya maisha yako.
kwamba kila unapopita unajisikia kutamani tu. Kila unapopita unatamani tu.
Unajisikia kutamani, unatamani, unatamani, unatamani mpaka inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Ndio unasema hivi mtu hii tabia hii itaisha lini? Yaani unajaribu kuongea nitaacha, nitaacha wapi? Nitaacha, nitaacha wapi? Nitaacha, kumbe ameshazoezwa ndani yake.
Imekuwa yani imejenga kwa yani imejengeka ni tabia.
Ni tabia.
Dhambi imejengeka kwamba kwake ndani yake ni tabia halisi.
Ndio maana kuna mtu mwingine huwezi ukamwambia asisengenye. Yaani ameshazoezwa kusengenya ndani yake.
Na kuna mwingine unaweza kumwambia acha uzinzi. Ni tabia.
Hawezi, yani ni tabia imeshafanyika kuwa sehemu ya maisha yake. Ni tabia yake. Nini? Ni dhambi imezoezesha ndani yake viungo, ile sehemu. Unajua kila dhambi ina eneo lake. Kana kwamba likiguswa lile eneo, huyu mtu anaanza kuitenda dhambi hiyo hapo hapo.
Hapo hapo.
Unaona sasa? Kwa hiyo utaona kuna mioyo imezoeshwa hivyo, utaona kuna akili zimezoeshwa hivyo, utaona kuna macho yamezoeshwa hivyo, utaona kuna masikio yamezoeshwa kusikia. Asiposikia hasikii raha. Yaani lazima aende tu akatafute kusikia umea.
Na ili usikie umbea vizuri, lazima nao miongoni mwanaochagiza ili mada ikolee. Ili upate vizuri.
Ikolee vizuri. Ndio.
Unatia chumvi tuseme.
Nasikia leo huna ubuyu. Ubuyu wa wapi wewe mwana wa Mungu? Unaona sasa? Kwa hiyo unaona hii inatenda kazi. Kwa hiyo inaingia ndani yake, inamzoeza mtu.
Ndio maana inaweza kaingia ndani yake, inamzoeza mtu kuvuta bangi, inamzoeza mtu kunywa pombe. Ndio maana kuna mtu mwingine ni mlevi mlevi mlevi, hata ufanye nini kumwambia aache haachi. Kila akijaribu ye mwenyewe hawezi. Kwa nini?
Hawezi kuacha.
Ni roho. Ni roho iko ndani yake na inamzoeza kuendelea kufanya hivyo siku hadi siku.
Asante sana Mchungaji Josso Mwajojo katika hili ambalo naamini wengi wanaendelea kuona na kujua kwamba namna gani ambavyo dhambi inaweza kuwavamia. Lakini labda kwa kumalizia, swali langu la mwisho ni hili hapa, kabla hatujaangalia watazamaji walivyouliza maswali huko. Kitu gani ambacho kinaweza ikafanyika labda pengine kuwajenga mioyo na mitazamo watu, kuwajenga kama kwenye nafsi zile ambazo zisizo imara tuseme, ambazo wanashawishika kwa urahisi zaidi, na wale wengine ambao pengine zipo imara lakini kuna namna wakijaribiwa kidogo tu wanateteleka. Nini kifanyike kuwatoa huku ili wasiweze kuvamiwa na waepukane na hii vita ya dhambi?
Cha kwanza kabisa ndio hiki ambacho Mungu ametupa siku ya leo kukifanya. Kwanza ni uelewa. Kuna watu wengi hawajui kwamba dhambi ni roho. Anajikuta tu ametenda na anajaribu kupambana na tendo, lakini kumbe kuna chanzo cha tatizo. Kwa anapambana na matokeo ya tatizo, lakini amekiacha chanzo cha tatizo. Kwa kila siku anajikuta anarudi pale pale. Kila siku anajikuta pale pale, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu iko roho ambayo inamvuvia kufanya hivyo, iko roho ambayo inamsukuma kufanya hivyo. Na ndiyo maana Waebrania sura ya 12 mstari wa 4. Naomba hebu tusome Waebrania sura ya 12 mstari wa 4.
Tufungue Waebrania sura ya 12 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi.
Oh. Kwa hiyo kumbe swala la vita ni swala la dhambi ni la vita,
Ni la vita. So lele mama.
sio lele mama. Kwa hiyo cha kwanza huyu mtu ili aweze kutoka lazima ajue kabisa niko vitani. Na niko vitani na roho ambayo inaitwa dhambi. Ambayo hii roho ya dhambi ndiyo inayopelekea mimi kuyatenda mambo haya ambayo hayafai, ambayo yako kinyume na maagizo ya Mungu, ambayo hata mimi sitamani kuyatenda. Kuna watu wanatenda dhambi lakini hawapendi kutenda dhambi.
Kuna mtu nishakutana naye akaniambia kwamba alikuwa na shida moja hivi. Ukimuuliza vipi shida nini? Anakuambia ni kitu ambacho kila nikijaribu nimeshindwa, imekuwa kama tabia.
Ndio.
Yaani kila hivi nikijaribu ni tabia yake moja hivi, anakuambia yani yeye ameshindwa kabisa kwa. Yaani mpaka jana juzi nilikuwa na wasiliana naye akasema nimeshindwa kabisa kuacha. Najitahidi yani hawezi.
Hawezi kuacha.
Lakini pia na ndugu yangu kabisa mimi ambaye mwanzoni alikuwa hanywi pombe wala kabisa wala kuvuta bangi chochote alikuwa hafanyi. Lakini baadaye kuja kubadilika ghafla, maisha yakabadilika kwake kwa upande wake. Sasa hivi ukimuuliza ng'ombe, yani mpaka analia, natamani niache lakini nimeshindwa, natamani niache mpaka yani mpaka hivyo. Mpaka anakuja ofisini hapa nilikuwa naongea naye njiani kwamba bwana vipi, jitahidi fanye fanye fanye.
Oh.
Yani imekuwa ni tabia. Kwa hiyo yeye pombe kwake asipokunywa hajisikii raha. Yaani asipolewa hajisikii raha.
Ni kweli kabisa, kwa sababu ndio kama tulivyoona kwamba hii ni roho. Yeye anapambana na matokeo ya roho.
Ya roho.
Sasa hajajua kwamba kuna roho ambayo ndiyo inamsukuma, ndiyo inayomletea kiu ya kunywa pombe. Unaelewa? Kwa hiyo atajaribu kupambana tu kwamba ajitenge na ile pombe. Kuna roho ambayo inamtengenezea tamaa ya pombe.
Pombe.
Sasa asiposhindana na hii roho hawezi kutoka hapo. Na ndio maana sasa mtu either apambane mwenyewe ashindane na hiyo roho, na kama hawezi anahitaji msaada wa maombi, maana yake aombewe. Mtu atambue kabisa huyu ana roho ya dhambi, na aiombee hiyo roho inayomtia tamaa
Ya kufanya hicho
ya kufanya hicho. Kwa sababu kumbuka maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni nini?
ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ni mauti. Kwa hiyo lengo la shetani mwisho wa siku sasa aje kuileta mauti maishani mwako. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Kwa hiyo tamaa inakuwa iko ndani.
Inakujaribu
Sasa unakuja kujaribiwa kwa tamaa yako.
ambayo tayari imeshaingia ndani yake, imejenga makao.
Tamaa ipo, afu roho inakuja kuichochea hii tamaa ianze kufanya kazi.
Ianze kufanya kazi.
Endelea.
Mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa.
Unaona, akivutwa na kudanganywa.
Na kudanganywa.
15.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi.
Oh, kumbe tamaa inatiwa mimba.
Na inazaa vizuri kabisa.
Inazaa vizuri dhambi. Kwa hiyo unaanza kuona dhambi. Kwa hiyo dhambi ni kama mwanamke aliyejifungua. Kwa hiyo tamaa inachukua mimba, inapewa mimba na nani? Na dhambi.
Na dhambi.
Ile roho ya dhambi inaipa ujauzito tamaa ulionayo. Ni tamaa ya zinaa, tamaa ya ulevi, tamaa ya usengenyaji, tamaa sijui ya wizi, sijui tamaa ya kusema uongo, tamaa ya kila namna.
Ya ulevi
Hii tamaa inatiwa ujauzito, inatiwa mimba. Unapotenda, sisi tunapoona matendo yale kimsingi ndio ni kwamba ile tamaa imeshajifungua sasa.
ipo kazini.
Ipo mtoto kashakuja sasa, mtoto ndio dhambi. Unaona sasa? Endelea kusoma pale 15.
15, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Unaona sasa? Kwa hiyo tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi, na dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Dhambi, mauti.
Oh, kwa kumbe
Na hapo hapo Biblia imesema hivi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
mauti. Kwa baada ya dhambi kinachofuata nini? Ni mauti.
Mauti.
Sasa inaweza ikawa ni mauti ya kwako wewe, inaweza ikawa ni mauti ya biashara yako, inaweza ikawa ni mauti ya kazi yako, inaweza ikawa ni mauti ya mahusiano yako, inaweza ikawa ni mauti ya elimu yako, lakini yote ni matokeo ya dhambi. Unaelewa? Yote ni matokeo ya dhambi. Dhambi inazaa mauti.
Mauti.
Unaona sasa? Kwa hiyo na hii dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo sasa dhambi inatenda kazi pamoja na tamaa yako wewe. Kwa hiyo naangalia wewe, kwani angalau unatamani tamani nini? Unapenda nini sana ambacho naweza nikakitumia hicho kukukosesha wewe na Mungu wako? Unaona sasa?
Mtu hapo anaanza kuchunguza, ikuta unapenda zinaa, zinaa inaingia, inakuchochea, uzinzi inakuwa sehemu ya maisha yako.
Inaingia hapo, inachochea ile zinaa. Ndio maana akasema na wasia enyi mabinti wa Sayuni, msifanyeje?
Msichochee.
Msichochee mapenzi, maana kuna kuchochewa.
Haleluya.
Kwa hiyo unaanza kuona kabisa kwamba sasa hii dhambi ina madhara makubwa.
Na
Mwisho wa siku inaleta mauti, lakini inaleta hasara nyingi sana, inaleta uharibifu mwingi sana, na matokeo yetu, yani ukiona unapitia magumu kwenye maisha yako, ni either matokeo ya dhambi uliyoitenda wewe. Yani ukiona una kabisa, nikwambie mwana wa Mungu, ukiona unapitia mahala pagumu au umepitia changamoto fulani, ni matokeo, mara nyingi ni matokeo ya dhambi ambayo umeitenda wewe, au ni matokeo ya dhambi aliyoitenda mtu mwingine kukuathiri wewe.
kwa maana kwamba kuna ile dhambi ambayo hujaitenda wewe direct, kwa mfano walitenda mabibi, mababu huko zamani sana, inatembea na kuja kwako, ndio inaendelea kukuathiri moja kwa moja.
Ndio. Unarithi. Ina yenyewe vile vile inakuathiri.
Kwa kuna umuhimu pia kufanya maombi na kwa ajili ya kupigana vita kabisa kwa ajili ya dhambi ya asili.
Ndio ya wataka kule kwa wazazi, mababu, mabibi. Yaani Mungu mwenyewe anasema hivi, yeye huwa anawapatiliza wana uovu wa baba zao.
Baba zao.
Naam, kizazi cha kwanza, cha pili, cha hata cha nne.
Kwanza cha pili. Kwa ni mwendelezo tu.
Ni mwendelezo. Yaani unapatilizwa uovu wa baba yako. Maanake wewe tuchukulie ndo kizazi cha nne, baba yako kizazi cha tatu, babu yako kizazi cha pili, baba wa babu yako kizazi cha kwanza, alafu baba wa babu wa babu yako ndio huyo yamkini yeye ndo aliyekosea kule.
Yako kizazi cha pili, kizazi cha kwanza.
Wewe unakuja huku yote mnapatilizwa huku maovu yale yaliyotendwa kule. Na hapa niongee kitu kimoja, nimeongelea kwa habari ya maovu. Unajua kuna dhambi alafu kuna maovu, alafu kuna makosa.
Tutofautisha kidogo hapo.
Hivi pia lazima kuviangalia.
Dhambi na maovu.
Dhambi, maovu na makosa.
Maovu na makosa.
Haya yote ni kumkosea Mungu, lakini yana level zake. Level ya chini kabisa, ndogo kabisa, ni ya makosa. Of course ukisoma Waefeso 2:1 anasema hivi, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Unaona eh? Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Na dhambi zenu.
Tayari anatofautisha kati ya makosa na dhambi.
Na dhambi.
Makosa ni uasi ambao mtu anaufanya kwa sababu ya ujinga au kwa sababu ya udhaifu.
Ujinga au udhaifu.
Au udhaifu. Ujinga kwa maana kwamba alikuwa hajui, kutokujua.
Kutokujua.
Anakosea lakini hajui kama hivi anavyofanya anakosea.
Kwa maana hiyo pia tunaweza tukafanya kwa namna kwa wale watoto labda pengine ambao bado hawajajua vitu vingi ukubwani, na wengine mtu anajua tu hata pengine ni mkubwa anafanya kitu kutokana pengine hajahubiriwa vizuri au hajafundishwa vizuri, anafanya tu kawaida, hajui.
Hajafundishwa, hajui. Anafanya anajua ni kawaida.
Hilo ni kosa la kawaida ambalo mtu akienda mbele za Mungu akipata ufahamu, yani Kesho yake kubwa sio kwenda mbele za Mungu, ni kupata uelewa kwanza ili ajue kwamba hili ni kosa, alafu atubu ili aendelee na maisha.
Ni kosa. Maisha yanaenda. Na kosa huwa tunaomba msamaha. Kimsingi ukikosea unatakiwa uombe msamaha.
Ombe msamaha.
Kwamba Baba nisamee, nimekosea, nilikuwa sijui, nilikuwa mjinga, lakini sasa nimejua, naomba unisamee.
Nimekosa.
Sasa baada ya hapo kuna level ya pili sasa ambayo tunasema ni dhambi.
Ni ya maovu.
Ya kwanza ilikuwa ni makosa, ile ilikuwa ni kosa. Kosa unafanya kwa sababu ya ujinga, kutokujua, au unafanya kwa sababu ya udhaifu, kwamba hukuweza, yani unajua kabisa hiki hukuweza kukabiliana nacho ukafanya.
Ndo nafanya.
Sasa hiyo unasema ni kosa kwa sababu ya udhaifu. Lakini kuna lile ambalo unajua kabisa kuiba ni dhambi, sio sawa, alafu unaenda unaiba.
Ni dhambi. Tayari ni dhambi.
Hiyo sasa tunasema ni dhambi kwa sababu umefanya ukiwa unafahamu. Maanake umefanya upumbavu. Kosa ni ujinga, dhambi ni upumbavu. Kwamba unajua sio sawa na bado unaendelea kufanya hicho hicho ambacho sio sawa. Maanake umefanya ukiwa na akili zako timamu, unakijua unachokifanya.
Yaani unajua kuiba ni dhambi, unaenda ile pale niibe kitu fulani, niibe pale niibe kitu fulani, ni dhambi, lakini bado unaenda.
Ni dhambi,
Hiyo ni dhambi ya moja kwa moja.
ni ya moja kwa moja kabisa. Na dhambi kimsingi huwa hatuombi msamaha, dhambi tunaziungama.
Kutubu.
Sio kutubu.
Kuungama moja kwa moja ili
Unaungama. Maungamo, unapoungama maanake unajua ulichokifanya, unajua nini ulichokifanya, na unakwenda unakitaja mbele za Mungu. Usiseme tu Baba nisamee, akusamee nini?
Taja.
Taja. Sasa unapotaja hiyo ndio sasa tunaita ni kuungama sasa.
Lakini si kwamba unayemtajia umefanya hiki kwamba hajui kwamba ulichokifanya. Najua ulichokifanya, ila kinywa chako kitamke, kikiri.
Kitamke. Unajua kuna sehemu ambayo, kuna sehemu nyingine huwezi kufunguliwa mpaka uongee. Kuna vifungo vingine huwezi kufunguliwa mpaka uongee kwa sababu vitokana na ile dhambi. Ni lazima mpaka uikiri hiyo dhambi.
Kwa kinywa chako.
Uiungame hiyo dhambi. Usipoungama kifungo hicho hakitoki kabisa. Kwa hiyo ndio maana nasema tunaposema maungamo, maana yake unaziungama dhambi, maana yake ni yale uliyotenda ukiwa unajua kabisa nimekosea na nimekosea hapa, hapa nimetenda isivyo sawa, kinyume na maagizo ya Mungu, na ulitenda hilo ungali unajua, maana yake ulikuwa unafanya upumbavu. Sasa hiyo nasema ni dhambi ambayo inahitaji nini? Maungamo.
Maungamo.
Sasa dhambi ikizidi sana inapelekea uovu. Kwa uovu ni dhambi iliyodumu, iliyokomaa.
Iliyokomaa.
Yaani leo umefanya, kesho umefanya, kesho kutwa umefanya, mpaka inafika sehemu inakuwa ni sehemu ya maisha yako.
Na kwa kawaida tu kwako.
Inakuwa ni kawaida yako.
Kama ni kuzini, kama ni kuiba, kama ni kufanyaje, unafanya tu frequent kila saa.
Yaani wewe ni mfumo wa maisha yako unaendelea tu.
Yaani unafanya kama kula vile chakula cha kawaida.
Kama chakula yani, na haikupi shida. Na mtu ambaye amefikia hatua hiyo, maana yake huyo anafanya uovu. Na mtu anayefanya uovu ni mtu ambaye ameshageuka, yuko mbali na Mungu. Ile hofu ya Mungu haipo ndani yake. Kwa anaendelea kutenda uovu na anajua kabisa na ninachotenda sio sawa.
Na anaendelea kutenda.
Mtu huyu amegeuka, anafanya uovu.
Amekengeuka.
Sasa huyo ndo anahitaji toba. Huyo anatakiwa atubu.
Kwa toba.
Kutubu ni kugeuka. Kutubu sio kuomba msamaha.
Ni kugeuka.
Kutubu ni kugeuka, na kutubu ni moyoni humu ndani. Yaani maanake lazima akae chini, atafakari, atambue kabisa kwamba nimemkosea Mungu, tena nimemkosea sana, nimefanya uovu, nimeenda mbali, nimemwasi Mungu, na sasa ninatakiwa nirudi kwa Mungu. Anatubu,
Kama alikuwa na uelekeo huu, anageuka sasa.
anageuka yeye
Anarudi kwenye njia halisi sasa ya kumpendeza Mungu.
ambayo alikuwa anatakiwa apite. Huyo sasa unasema huyo mtu ametubu.
Ametubu. Hatua tatu muhimu hizo: makosa, dhambi na maovu.
Na maovu ya ni muhimu sana kuzitambua hizo.
Ni kitu ambacho mimi mwenyewe kwa kweli kilikuwa kinanipa shida, lakini kwa leo nimepata jambo zuri ambalo nifahamu. Lakini mchungaji, bila shaka wakati kabla tunaelekea kuingia kwenye maombi, pengine ungeongea kwa mara ya mwisho, umwambie mtazamaji ajiandae kivipi, alafu kuna nitapitia meseji mbili tatu hapa ili turudi kwenye maombi, ili mtazamaji anapotutazama ajue kabisa nikiingia kwenye kuomba nitakuwa na taratibu gani.
Ndio. Sawa. Tunapoingia kwenye kuomba, mambo makubwa mawili ambayo yanatakiwa yatambue. Kwanza lazima ajue kabisa kwamba dhambi, vita ya dhambi iko kwanza kwake yeye mwenyewe ndani yake.
Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini vita ya dhambi pia ipo na kwa wengine wanaomzunguka. Kwa sababu kuna wakati hii roho ya dhambi itatenda kazi kwa wanaomzunguka ili kumshambulia yeye. Kwa hiyo ikiwa hii roho inatenda kazi kwa jirani yako, hauko salama. Na ndio maana kwenye maombi yako ni lazima uwe na utaratibu wa kusimama kinyume na roho ya dhambi, sio kwako wewe tu, bali pia na kwa wanaokuzunguka. Iwe ni kazini, maanake lazima uombe kinyume na roho ya dhambi pale kazini. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akakufanyia fitina kazini. Nini? Roho ya dhambi imemuingia, akufanyie wewe fitina ili wewe ufukuzwe kazi, ili wewe ushushe cheo. Nini? Ni roho ya dhambi ambayo imeenda kutenda kazi kule, imeshindwa kutenda kazi kwako, sasa inakwenda kutenda kazi upande wa pili. Kwa hilo ni la muhimu sana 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 ambalo unatakiwa ulijue. Lakini pia kama ni mhanga wa hii roho ya dhambi, manake yamkini umeshafika pointi umetenda dhambi, unatakiwa kumwomba Mungu msamaha, unatakiwa kuziungama dhambi zako. Lakini pia tumeshaona kabisa kwamba kuna malipo ya kule na kuna malipo ya hapa. Malipo ya kule utaomba kama umetenda kosa utaomba msamaha, kama umetenda dhambi utaziungama, kama umefanya uovu utatubu. Lakini hapo utalipa. Utalipa. Daudi baada ya kuwa ametenda ile dhambi, kumbuka alizini na yule mwanamke mke wa mtu, na baadaye akaja akamua mumewe. Baadaye Nabii Nathani akamjilia, akamwelezea Daudi dhambi yake. Daudi akagundua akasema, ni kweli nimemkosa Mungu, nimemtenda Mungu dhambi. Akasema, Mungu naomba nisamee. Mungu akamwambia, nimekusamee, lakini haya lazima yakupate.
Umesamehewa, lakini haya ya lazima yakupate.
Haya ni lazima yakupate. Kuna mambo kadha wa kadha alimwambia pale. Kwanza alimwambia, kwa sababu wewe umefanya kwa kificho kulala na mke wa mtu, jirani yako atalala na wake zako mbele ya Israeli yote, lakini nimekusamehe,
Ila yatafanyika tu.
ila haya yatafanyika. Lakini pia akamwambia, upanga hautaondoka nyumbani mwako. Maanake nyumbani mwako kutakuwa na vita siku zote, na kuna watu watakufa kwa kumwagwa damu.
Lakini si kwamba alikuwa hajasamehewa dhambi.
Mungu amwambia, nimekusamehe, lakini haya yanakupata.
Ameshamsamehe. Kwa maana ya kwamba ni kwamba unaweza ukasamehewa, lakini vitu vikaendelea kutokea kwako, ukahisi pengine ni majaribu, kumbe ni mavuno ya kile ulichokipanda, hata kama umesamehewa dhambi.
Unavuna, unavuna. Ndio, ndio. Ndio. Unaona sasa. Kwa hiyo sasa kama haya mavuno yapo hapa duniani, nini sasa ufanye ili kuyaepuka mavuno? Hapo ndipo ambapo rehema huwa inaingia mahala pake. Kwa rehema kazi yake ni kutuondolea sisi hatia mbele za Mungu. Yaani manake rehema inaondoa ghadhabu ya Mungu juu yako wewe uliyemkosea Mungu. Na ndio maana Mungu kabla hajamrehemu mtu, cha kwanza anamhurumia.
Huruma inaingia kwanza
Anamhurumia alafu anamrehemu. Na anapoamua kurehemu, maanake ile huruma imeshatangulia, anaamua kukuondolea adhabu ambayo ulistahili kuipata
kuipata.
kabisa. Kwa hiyo nasema sasa hiyo ni rehema. Ndio maana sasa mwana wa Mungu, jifunze sana sana kufanya maombi ya rehema. Jifunze sana. Ndio maana kwenye Biblia utaona kuna watu wawili walijua sana kuomba maombi ya rehema na wameongelea sana kuhusu rehema. Wa kwanza ni Mfalme Daudi. Anajua nini maana ya rehema kwenye maisha yake kwa sababu anajua alipopitia. Ameongelea sana kuhusu rehema. Kwa sababu leo hatujifunzi sana kuhusu rehema, sitozama sana huko kwenye maandiko. Lakini ukisoma vile vizuri utaona Daudi ameongea sana kuhusu rehema. Lakini pia mwingine ni Mtume Paulo.
Mtume Paulo.
Naye ameongelea sana kuhusu rehema. Kwa sababu hawa kuna mazagazaga ambao waliyafanya, ambao kuna point iligharimu tu rehema za Mungu tu ili wawe salama.
Ndio maana Habakuki alisema katika ghadhabu yako Mungu kumbuka rehema.
Ndio, unaona sasa? Yaani ukishapeleka rehema tu, ghadhabu ya Mungu imesizi.
No, imesizi.
Kabisa. Rehema ndio kitu pekee kinachoweza kuishusha ghadhabu ya Mungu isishuke juu ya maisha yako.
Muhimu pia kuombea rehema upo.
Maombi ya rehema ni ya muhimu sana sana. After all tunasema Mungu wetu ni Mungu ashikae maagano na rehema. Tuendelee.
Asante sana mchungaji. Naam, asante sana Elizabeth, lakini pia Elvira Thomas, bila kumsahau Aisha Lusewa pamoja na Manka Kunda. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Hii ni Injili ya Wokovu TV kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam. Nipo na mchungaji Josso Mwajojo ambaye amekupitisha namna kidogo tu ambavyo unaweza kufahamu jinsi gani unaweza kupambana na dhambi.
Kuna mtu unanisikiliza hapa, ugonjwa wako unatokana na dhambi. Na ndio maana utaona Yesu alikuwa anawasaidia watu wengi kwa namna nyingi sana. Lakini kuna watu wengine walipoletwa kwake, cha kwanza kumwambia akamwambia dhambi yako imesamehewa au dhambi zako zimesamehewa. Maana yake nini? Shida ya yule mtu ilianzia hapo kwenye dhambi.
Kwenye dhambi
Na haisingewezekana kumtoa kwenye hiyo shida mpaka kwanza apate msamaha wa dhambi. Nje ya msamaha hakuna majibu, kwa sababu huko ndiko chanzo kilipo.
kilipoanzia.
Kwa hiyo kuna watu ni wagonjwa kwa sababu ya dhambi, na of course kuna wengine wanapata magonjwa hata ya kuambukizwa kwa sababu ya dhambi. Unaelewa? Kuna biashara zimekufa leo kwa sababu ya dhambi. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya dhambi. Kuna watu wameacha huduma kwa sababu ya dhambi. Yaani ina madhara mengi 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 sana. Na ndio maana Mungu leo amefungua huu mlango kwa ajili yako ili kukutoa pale ambapo adui aliona kama ni mlango wa yeye kuingilia kwenye maisha yako na kuyaleta hayo majanga aliyoyaleta kwenye maisha yako. Na leo majanga hayo yanakwenda kukoma kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa tunataka kwenda kuomba.
Karibu sana.
Tunaomba nini? Tunaomba kinyume na kila roho ya dhambi ambayo inatenda kazi kwenye maisha yako. Utaona maandiko yanasema jitahidi sana sana kuiepuka dhambi inayokukinga, inayokuinda kwa wepesi. Kila mmoja anajua ni eneo gani, ni dhambi gani ambayo inakusonga wewe kwa wepesi.
Na wengi wanaijua dhambi. Watu wanajua kwamba bwana, pengine tabia yangu mimi ni uongo sana. Mimi dhambi yangu ni uzinzi sana.
Kuna mwingine anajua kabisa mimi ni uzinzi sana, mimi ni usengenyaji sana. Anajua kabisa mimi wizi bwana. Yaani siwezi kukaa nikaona kitu kiko pale alafu hivi hivi tu, wapi? Ehe.
Naam, leo yakome leo.
Leo yanakoma hayo kwa jina la Yesu. Ni mashetani ambayo yanakushurutisha wewe kuitenda hiyo dhambi.
Amen.
Ni mapepo ya dhambi, ni roho za dhambi ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yako. Kwa leo tuna kazi moja ya kushughulika na kila roho ya dhambi inayotenda kazi kwenye maisha yako binafsi na kila roho ya dhambi inayotenda kazi kwa wale wanaokuzunguka wewe. Ni roho ya dhambi. Ukiona umepigwa kabali na vibaka mtaani kule, ujue roho ya dhambi iko kazini, imetenda kazi ndani ya wale ili kukukomesha wewe. Shetani bado anabaki kuwa yule yule na anatimiza malengo yale yale kwenye maisha yako, lakini kwa namna tofauti tofauti.
Amen.
Na leo tunakwenda kuishughulikia roho ya dhambi juu ya maisha yako, ile inayotenda kazi ndani ya mwili wako na ile inayotenda kazi katika miili ya watu wanaokuzunguka wewe, ili kukufanya wewe usiwe salama, ili kukukosesha wewe, ili kukuharibia wewe, ili kukuangamiza wewe. Na leo tunakwenda kuomba. Kwa hiyo utaomba roho inayotenda kazi katika mwili wako na roho inayotenda kazi katika miili ya watu wengine ili kuathiri maisha yako. Hayo ndiyo maeneo makubwa mawili ambayo tunakwenda kuyaomba siku ya leo. Na baada ya hapa, baada ya kipindi hiki, ukapate muda sasa na wewe pia vile vile kwa ajili ya kuomba maombi ya rehema baada ya kuwa tumeshughulikia sasa hii roho ya dhambi. Manake utaomba kama ni msamaha, utaomba kama ni maungamo, utaungama, kama ni toba utafanya toba, na kisha baada ya hapo uanze kufanya maombi ya rehema, maombi ya rehema, maombi ya rehema. Lakini kwanza tunashughulikia roho ya dhambi ili iweze kukuacha wewe na maisha yako. Na roho ya dhambi, kumbuka kitu kimoja pia, naomba ndugu mwana wa Mungu nikwambie kitu kimoja. Roho ya dhambi haiwezi kukuathiri wewe tu. Kama wewe ni mzazi, jifunze kuomba kinyume na roho ya dhambi kwa watoto wako. La sivyo, shetani akikukosa wewe ataingia kwa watoto wako, atatenda, ile roho itatenda kazi kwa watoto wako. Mwisho wa siku utabaki kuwa muhanga ni wewe. Kama umeolewa, kama umeoa, omba roho ya dhambi kinyume na mumeo, kinyume na mkeo. Unakuta kuna watu wengine wanahangaika, anahangaika na simu ya mumewe na simu ya mkewe, anahangaika, ulikuwa wapi, umefanya nini? Lakini kumbe anaiacha roho ya dhambi iendelee kutenda kazi katikati yao. Ukiona anakusumbua, kabla hujashughulika naye kimwili, kwanza shughulika naye kiroho. Kuna roho ambayo inaleta huo usumbufu. Ukishughulikia hiyo roho, roho ikimwacha yuko salama.